Fatty liver disease ni ugonjwa wa mafuta kwenye ini ambao mara nyingi sana unagundulikaga casually. Umefika hospitalini, unataka tu ufanye vipimo vyako vingine vya ultrasound. Kuna au daktari wako anataka afanye kitu kwenye ultrasound, katika kufanya ukakutwa kwamba una fatty liver, yani una ini lenye mafuta. Sasa mara nyingi sana huu ugonjwa unakuwa ni asymptomatic, yani maanake hauna dalili, especially in the initial stages. Hauna dalili yoyote. Kwa mtu unaishi maisha yako tu kawaida, lakini baadaye kadri unavyozidi kuprogress, elekea mpaka unafanya kitu, unatengeneza makovu na fibrosis. Baadaye unaanza kutengeneza ini ambayo la shida, makovu yanafanya mpaka ini la sinyaa, unapata cirrhosis, baadaye unapata liver failure na inaweza kaja na saratani hepatocellular carcinoma. Lakini initially ugonjwa huu unakuwa asymptomatic na unagundulikaga kibahati mbaya. Unakuta mtu anafanya ultrasound kwa ajili ya kitu kingine, then anakutwa kwamba ana fatty liver disease. Sasa fatty liver disease ina aina mbili kuu. Moja inasababishwa na pombe, kwa hiyo inaitwa alcoholic fatty liver disease. Ni ugonjwa wa ini, mafuta mengi kwenye ini ambao unatokana na kunywa pombe nyingi. Upande wa pili hausababishwi na pombe. Zamani ulikuwa unatoka non-alcoholic, yani hautokani na pombe. Sasa hivi wanaita metabolic dysfunction associated fatty liver disease. Kwa sasa unatakiwa uelewe hii ambayo haisababishwi na pombe mostly inakuwa associated na uzito mkubwa wa mwili, so watu ambao wako overweight, watu ambao wana ugonjwa wa metabolic syndrome ambao tutaizungumzia in the next clip, ugonjwa wa kisukari type 2 diabetes especially is a very common cause of fatty liver disease. Watu ambao wana kisukari wengi ukiwafanyia ultrasound utakuta ini lao limejaa mafuta. Lakini pia vitu kama vile kuna baadhi ya madawa, kuna watu ambao wana genetic predisposition ambazo zinakuja na condition hii. Unakuta watu wengine tayari wana vinasaba ambavyo vinaelekeza mwili wao kutengeneza mafuta mengi kupitiliza. So watu ambao wana cholesterol ambazo ziko juu, so high cholesterol, high triglycerides, hizo zinaingiza mafuta. Kwa hiyo ni watu ambao wanapata hii tunaita metabolic dysfunction associated fatty liver disease. Sasa hii fatty liver disease ukipata initially, kama nilivyosema, stage 1 ile tunaita steatosis. Steatosis maana yake tu basically ndio hilo neno fatty liver, ni ini ambalo la mafuta. Hii ni stage ambayo ni reversible. Yaani hata kama ukipata ugonjwa unaweza ukareverse na ukapona kabisa. Stage ya pili inayofuata inaitwa steatohepatitis. Sasa pale unakuwa kuna inflammation, injury kwenye ini. Ini lako limeanza na ile damage na accumulative linaanza kupata shida, na kunakuwa na inflammatory response pale. Hii stage pia ni reversible. Ukiwa kwenye hii stage ya steatohepatitis you can also be fine. You can also be reversed kwenye ile hali yako kawaida. Ukipata treatment, ukipata matibabu acute na ukaremove, ukaondoa zile risk factors, ukaondoa hivyo vitu ambavyo vinasababisha, kwa mfano ukapunguza uzito wa mwili, kama ni kisukari ukacontrol, kama ni cholesterol ukacontrol. So ukisha control zile risk factors, unaweza ukafanya reversibility hii stage ya steatohepatitis. Ukifika stage 3, hii tunaita fibrosis. Liver fibrosis ina tuweke kama category mbili. Kuna early fibrosis alafu kuna advanced fibrosis. Kwenye early fibrosis you can actually fix it. You can actually reverse to certain degree, kuna partial reversibility pale. Lakini ukifikia kwenye advanced fibrosis, kinachoelekea hapo ni kuelekea kwenye stage ya inayofuata inaitwa liver cirrhosis. Liver cirrhosis maana yake sasa ini linakuwa lina makovu extensive na limesha sinyaa mpaka size, kunakuwa na significant changes in the liver structure and function. Kwa utendaji kazi wa ini na namna ambavyo ini lilivyo unabadilika kabisa, kwa unajikuta kwamba huwezi tena kufanyaje kureverse ile ini. Linaenda kwenye liver failure, na ukishaanza kufeli ini dalili zake zinakuwa extensive na very severe. Mara nyingi sana ukishaanza kufeli ini, dalili zile ambazo unaweza kuzizungumzia hapa, mara nyingi unakuta kubadilika rangi kwenye macho au kwenye ngozi, tunaita jaundice, unabadilika rangi, unaanza kupata muwasho, unawashwa sana mwili kwa sababu ile sumu ikiaccumulate pia ina irritative effect ambayo inaweza kusababisha ukawashwa. Tumbo linaanza kuwa kubwa, unakuwa una accumulate maji kwenye peritoneal space, unapata nita ascites, na inabidi ile maji yafanywe tapping kila baada ya muda fulani, unatobolewa, yale maji yanakuwa drained. Baada ya muda fulani unatobolewa, maji yanakuwa drained. Na hiyo ni kitu kingine. Baadaye unaanza kuvimba mwili, unavimba miguu, mikono na kadhalika. Kwa nini? Protein zimeshuka, ini lako halizalishi tena ile protein kama kawaida. Ile albumin kiwango unachozalisha hakifikii kile kiwango ambacho kinahitajika kutengeneza oncotic pressure ya kutosha ya kuretain maji ndani ya mishipa ya damu, ina escape kwenda kwenye interstitial space, unajikuta unaanza unavimba. Sawa? Kwa hiyo unaongezeka yani kijumla. Lakini pia watu ambao wana shida hawazalishi coagulation factors za kutosha, sababu nyingi zinazalishwa kwenye ini. Kwa hiyo inakuwa ni mtu ambaye ni mwepesi sana kutoka damu. Kuanguliwa kidogo, ukipata bruising una bleed. Kwa unakuwa una hizi bleeding tendencies zaidi. Lakini pia hawa wanapataga kitu tunaita esophageal varices. Hizi unapata varices kwenye njia ya chakula. Zikirupture unapata upper GI bleeding, mtu anatapika damu.
Ukiangalia vitu unaweza katipika damu kisado pale mbele yako hivi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatokea ukishaanza kupata hizi tunaita liver failure, na dalili zake ziko very common. Wanafunzi wa medicine wanapenda sana kurudia hicho kipengele mara nyingi, of course, na huku kwenye practice. Lakini ninachosema hapa ni kwamba ugonjwa wa mafuta kwenye ini tunaita fatty liver disease is a very common diagnosis sasa hivi. Watu wengi sana wanakutana nayo kwa sababu ya haya matatizo ya kisukari, kukaa tu, ufanye mazoezi, unakula hovyo, vyakula vyenyewe unavyokula ni wanga mostly, wewe protein uliamua kutupa huko, unywaji wa pombe umekithiri. Kwa hiyo haya yote kwa pamoja yanaongezea chances za watu kupata hii tunaita fatty liver disease. Na ukiipata kama usipo manage mapema inaenda na build up mpaka kwenye kufeli kwa ini, lako la feli, baadaye lina collapse, mambo yanakuwa ni mengi.